Kichwa cha somo kinasema, Je, Mungu anajali? Ikiwa ni part 2 ya somo la jana. Je, Mungu anajali? Bado tumeendelea kujiuliza maswali mengi. Je, Mungu anajali? Na kwa nini tunaingia kwenye majaribu? Yaani hapo ndio mimi huwa napata shida na Mungu yani. Kwa nini tunaingia katika majaribu? Ukiangalia kwa mfano kitabu cha Daniel sura ya 3 fungu la 16 ile fungu la 17 na la 18, Biblia inasomeka kama ifuatavyo: Shadrach, Meshach na Abednego wakamjibu e mfalme wakisema, e Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Ikiwa vivyo, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Lakini kama sivyo hivyo, ujue e mfalme kuwa sisi hatutakutumikia wala kutumikia miungu yako wala kusujudia sanamu ya dhahabu ambayo umeisimamisha. Lakini baada ya haya maneno, watoto wa Mungu wakakamatwa. Walipokamatwa wakawekwa kwenye tanuru la moto. Je, Mungu anajali? Unajua saa nyingine hata tunasema simama imara kama Daniel. Kina Daniel walisimama imara, pasta, moto haukuwaka, lakini sisi tumesimama imara ila moto unawaka. Pasta, Mungu anajali? Swali, Mungu anajali? Mbona yule Mungu wa kuzuia moto kama haonekani? Tunapoendelea kujiuliza hayo maswali, Shadrach, Meshach na Abednego, ninatumaini siku ya kwanza mlisoma vizuri kile kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Ubarikiwe sana Mzee Singo kwa kuongoza ile wakati ambapo mlipata nafasi nzuri ya kujadili. Daniel na wenzake walipoingia katika nchi ya ugeni, Daniel akapata nafasi, akatumika. Unajua tunapomsoma Daniel sisi leo tunadhani ni pasta. Daniel alikuwa sio pasta, alikuwa tu ni mtu tu wa Mungu anayempenda Mungu kama wewe ambavyo unampenda Mungu. Ndio alikuwa Daniel mtu wa hivyo. Daniel alipopata nafasi nzuri, akawapatia nafasi ndugu zake. Hivyo wewe ni rafiki ambaye ukipewa promotion unakumbuka ndugu zako? Wewe ni rafiki ambaye ukipata nafasi ndio unataka utanue uonekane umefika ili wakusujudie. Ili kwenu wakusujudie. Lakini Daniel ni mtu ambaye alipata nafasi na akawapatia wenzake nafasi. Daniel anatufundisha sometimes kuwapatia fadhila wenzetu, kuwakumbuka wenzetu tunaponyanyua watu, tunapoinuliwa na sisi tunanyanyua watu wengine, na unaponyanyuliwa na wewe inua miguu usije ukampa shida aliyekunyanyua. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni miongoni mwa watu ambao kimsingi Daniel aliwapatia nafasi kupitia promotion yake, nao wakapata nafasi kwa mgongo wa Daniel. Na kama marafiki zako mashosti zako ni ambao wanakunanga, basi hauna marafiki. Mwakani anza kuomba, anza kuomba saizi, uombe kwamba upate marafiki ambao wakiinulika wanainuka na wewe, sio upate marafiki ambao wakiinuka wanablaga alafu wewe uko vile vile. Hao sio bado marafiki. Omba Mungu akupe neema ya kukupa rafiki ambaye akiinuka anakuinua. Sasa hawa jamaa walikuwa ni waaminifu. Biblia inawataja sifa zao, walikuwa wanafanya maombi ya wanaomba asubuhi, mchana, jioni. Wanaomba wakiangalia hekaluni kama ambavyo Daudi jana tulimsoma. Anaomba akitazama hekaluni asubuhi, mchana na jioni. Kuna nguvu katika maombi ya asubuhi, kuna nguvu katika maombi ya mchana, kuna nguvu katika maombi ya usiku. Lakini hawa jamaa prayer point yao kubwa ilikuwa ni kurudi nyumbani. Siku zote walikuwa hawana maisha ya furaha pale utumwani, japokuwa wana vyeo, wana nafasi nzuri, kimsingi hawasafi kama ambavyo watu wengine wanasafa, lakini bado hawakuridhika na ufahari walionao, wakawa wanaomba maombi ya kurudi nyumbani. Na ndipo sasa Maombi yao ambao walikuwa wanaomba kurudi nyumbani asubuhi na jioni na mchana hayakuweza kujibiwa. Mungu akaendelea kuwapatia utukufu kule. Nikwambie, swala si eneo, swala ni nani uliye naye. Swala si utumwani, swala ni nani uliye naye. Juzi nilikuwa ninaambia hata watu wanaosema duniani vinapita vipite kwenu, omba vipite kwako. Daniel na Shadrach na Meshach wako utumwani na marafiki zao hawa jamaa, kimsingi hawa jamaa wanne tuwachukua hawa jamaa wanne wako utumwani ila wana vyeo. Alafu nao unasema sisi tuko dunia, huu ni utumwani, wewe una vyeo. Jioni ya leo usema niko utumwani ila niwe kama Daniel. Unapoomba Daniel usiwe tu unaomba tu Daniel kwa kipengele cha imani kusimama. Unaomba Daniel na kijani chake chote na ile sense ya baraka zake. Kuna watu tunaomba imani ya Daniel tunasahau Daniel alikuwa utumwani ila alikuwa waziri. Wow. Kumbe tunaweza tukakaa hapa duniani bado tukawa mawaziri, bado tukawa wakuu wa majeshi. Ninakutabiria Samueli ukawe waziri kwa jina la Yesu. Kuna mwingine anatamani aambiwe yeye, pokea kwa jina la Yesu moja kwa moja, ni wewe hapo. Ukawe mkubwa katika dunia hii hii ya dhambi, lakini una Yesu ndani yako. Pamoja na hayo yote, jamaa waliomba. Ninapenda maombi yao, hawakuwa wanaombea tu migogoro walionayo, waliomba kurudi nyumbani. Kati ya ombi kubwa ambalo unapaswa kuwa nalo ni kuendelea kukaa miguuni pa Mungu kariba. Yaani ombi ambalo unapaswa uliombe asubuhi na jioni na mchana, iwe ni kuketi mikononi mwa Mungu baraka. Na hii ombi lao ni ombi ambalo walikuwa wakiomba wakitanguliza mbele. Ndio maana kuna maombi yanaitwa ni maombi yanayotangulia mbele. Watu wengi wanachukua maombi kama kitoa mgogoro. Mgogoro ukishakuja ndio unaanza kuomba, Mungu saidia ndoa yangu imevunjika. No, anza kuombea ndoa yako hata bado hauna mchumba. Anza kuombea watoto. Unaanza kutuma maombi, matangulizo ya maombi. Unaanza kutuma maombi ya kulinda vitu kabla hata hujavipata. Ngoja sikutishi, ila ninaongea hili ili usiwe unateseka sana. Ni kwamba kuombea kitu kilichoharibika huwa ni kazi sana. Kabla kijaharibika ukakiombea ulinzi ni rahisi sana. Maana yake nakwambia nini? Kuna vitu bado hujavipata, anza kuviombea ulinzi. Yaani watoto wako ambao ni wadogo, teenager kabisa, wadogo kabisa, adventurer, wale wa Sabato walioko wa Sabato wanafahamu adventurer ni nini. Hao ndio waanze kuombea ndoa zao kimoyomoyo, sio lazima waombee hapo na wao waanze kukalili mambo ya ndoa. No, kimoyomoyo anza kuombea, unawashika, unaambia mwanangu njoo, unamshika kichwa, unaanza kumwombea kimoyomoyo. Mungu saidia mwanangu huyu, ninakemea roho ya divorce katika maisha yake yote, niwepo nisiwepo, akae na ndoa ambayo itakuwa njema. Uwe unatuma maombi yanayotangulia. Sasa hii kusaidie yale ambayo yameharibika, endelea kuyaombea, lakini yale ambayo hayajaharibika yaombee pia ulinzi. Kina Daniel hawakuomba kwa sababu wana migogoro, waliomba tu mahusiano na Mungu. Na hiyo ndiyo inapaswa kuwa ombi lako, Lucia Matiku, Mary, Tom, hayo ndio yanapaswa yawe maombi yako. Sasa pamoja na maombi hayo na utukufu wote waliokuwa nao, huwa kuna watu ambao kazi yao ni kuchochea. Yaani kuna watu wao hawapendi watu wafanikiwa, wanatengenezea watu kesi, wakawatengenezea kesi, wakajua kabisa hawa jamaa hawezi kusujudu ile sanamu na wamegoma kusujudu. Wakawaambia mfalme, bwana, ile sanamu uliyosema kusujudu, kuna ndume zimekataa kusujudu. Nani? Daniel, nani? Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme anatoa nafasi ya pili.
I like that. Are we potential kiasi kwamba tunaweza tukapewa nafasi ya pili? Unajua wakati huo tunapomsema Nebukadneza, leo ndio taifa kubwa. Nebukadneza ndio tunasema leo ni kama Marekani ya leo, ni kama Trump wa leo, mwenye mamlaka, anakupa second chance. Hiyo tu ni kwa sababu anajua kabisa hawa jamaa. Mwandishi mmoja mwanazuoni anasema aliwaambia walau tu hata wajifanya wameinama tu, hata kama wanafunga kamba za viatu, imradi tu jamii ione wameinama, ili asiwapoteze, maana anajua ni potential. Niwaambie Lucas na Rose, bado tunaweza tukawa potential sana katika ulimwengu huu kiasi kwamba tukawa useful serikalini, huko kwenye makampuni. Yaani unatakiwa uwe potential hata ukisema siji kwa sababu ya ibada kazini kwako, wanajua wanaingia hasara. Sio unawaambia siji kwa sababu ya ibada, wanakuambia nenda, kwa sababu wewe mwenyewe ndio mgogoro, umeshachonganisha wafanyakazi, wewe mwenyewe yani ni hasara tu kwa kampuni, wewe mwenyewe ni hasara tu pale ofisini. Jambo la kwanza kabla hujaanza kuomba mambo ya ibada, sijui Bwana akusaidie upate nafasi ya ibada, omba kuwa potential pale ofisini. Ukisoma ile sura ya kwanza, wakati wanatafuta watu ambao walikuwa ni mashujaa, tayari wale jamaa walikuwa na sifa. Leo hii tunaombea vitu lakini hatuna sifa. Unaombea kazi, una sifa wewe, ni mfanyakazi bora, rafiki, unaweza ukajivunia kabisa unaombea kile cheo. Do you deserve that position ambayo unaipigia kelele Bwana sikui siku, una sifa hiyo? Mi naona kama nimelogwa. Umelogwa kweli, kwa sababu hata sifa huna. Tunatakiwa tutikise watu wa Mungu. Mi nawatia moyo, mwendeni mkawe wabunge, mwendeni mkawe mawaziri huko, mwendeni mkawe viongozi wa maana maana, mtikise. Huwa naonaga makanisani kwetu huko, tuna kanisa langu mimi jamani, humu mnajua kuna makanisa mengi, ila kanisa langu, wale wa kanisa langu wanajua. Kanisa langu mimi naonaga tunasumbuka sumbuka na viwanja na nini, tunasumbuka sumbuka tu na vitu ambavyo ukiona una baadhi ya viongozi tu ni vitu rahisi. Mwakani 2025 mwambie Bwana akufanye kuwa mtu wa maana duniani. Alafu dunia hii huwa haipendi mchakato. Ukianza kujitoa hapo Frenki unagombea, tutakupinga wewe, tutakupinga na makemeo makubwa makali. Ukishinda, Frenki mshiriki wetu, karibu tuchangie ujenzi. Pamoja na maombi mengi na kutafakari sana, tumeazimia mgeni rasmi. Mgeni rasmi awiga mwana maombi warrior, anakuaga ni mtu potential duniani, na tunawatafuta wanasiasa hawa hawa waje watujengee makanisa. Kwa nini wasio watu wetu? Oh, turudi kwenye misingi ile ile ya kina Daniel. Tunakuwa mawaziri. Haleluya. Hapa sina mawaziri. Yaani naongea waziri, yani watu wanatamani tu waende mbinguni. Tunaenda mbinguni, lakini tumetikisa sana hapa duniani. Hivi hata hamna mtu hapa ambaye anatamani siku moja awe rais? Atuandalie karamu, wana platform wote. Jamani, Pasta Mabamba, hebu andaa ile, hebu andaa wale wana platform, sijui utawapataje. Tuandae karamu tumshangilie Bwana amejibu prayer. Yaani ukae sasa unaanza kufikiria vitu kama hivyo yani. Unaandika hapa ni prayer point, jamani mniombee nataka kuwa rais wa nchi. Maombi yako madogo sana. Mimi nina njozi ya kuwa na ubiri Ikulu. Hiyo ni njozi yangu mimi hapa. Sasa nitaendaje Ikulu wewe usipoenda Ikulu bwana? Inabidi wewe uende Ikulu ili uniite mimi nikahubiri Ikulu.
Yaani nimemwomba Bwana, nimemwambia Bwana, mimi naomba niwe na shauri shauri mawaziri, niwe na shauri shauri mataifa, mshauri wa kimataifa mataifa. Tuanze kutoka kwenye psychology problems, tuanze kushauri nations. Sasa wewe ufike pale ili ukumbuke haya niliyokuambia. Haleluya! Kwa hiyo unapomhitaji Daniel, unapomhitaji Shadrach, usimhitaji kwenye kipengele cha imani tu, muhitaji katika full package. Nebukadneza anamtegemea, anawategemea, anawapa nafasi ya pili kwa sababu anaogopa atawapoteza. Wakamwambia no, hatuwezi tukakuabudu. Unajua kwa nini single? Wanasema hatuwezi kuabudu kwa sababu wanajua nafasi tulizopewa hatukupewa na Nebukadneza, tumepewa na Mungu. Huo ndio tofauti. Nafasi tulizopewa aliyotupa ni Mungu, sio Nebukadneza. Wewe jinsi ulivyokipata ndivyo utakavyokitunza. Dada, sikiliza, ukipata kile cheo kwa kutoa rushwa ya ngono utakitunza kwa kuendelea kutoa rushwa ya ngono. Ukikipata kwa uchawi utaendelea kuroga sana. Ukikipata kwa uchawa na kujikomba utaendelea kufanya hivyo sana. Mi huwa nanogewa jamani, mnikumbushege saa nyingine naweza nikasahau hata haya yote hivi yametokea wapi. Sikuwa nataka kusema haya jamani, lakini pointi ni kwamba jinsi utakavyokipata ndivyo utakavyokitunza. Kina Shadrach wanasema sisi hatutaabudu kwa sababu sisi aliyotupa kama ni cheo sio wewe, aliyotupa ni Mungu. Utakachokipata kwa maombi kinatuzwa na maombi, utakachopewa na Mungu kinatuzwa na Mungu. Mi ndo huwa nawaambia, unang'ang'ana kutunza kitu kilichoharibika, huenda Mungu akukupa. Huenda Mungu akukupa. Yaani huenda ni hisia zako zilikusukuma na ukashambulia, ukasukuma hisia zako, ukalazimisha hisia zako, ndoa ikafungwa. Kigezo cha ndoa kufungwa kanisani haimaanishi kwamba ni ya Bwana. Hiyo lielewe vizuri. Kanisani huwa tunapitishaga vitu vingi tu ambavyo ni matakwa yetu binafsi. Mtu anakaa anasema mzee wa kanisa mwaka huu awe witness, alafu na kweli witness anakuwa mzee wa kanisa. Haimaanishi kila kitu kilichokuwa voted kanisani kimepitishwa na Bwana, wengine ni utashi. Sasa unakuta Bwana alishalizuia, sio lake, wewe unang'ang'ana. Sikia, alichokupa Bwana huwa anakitunza Bwana, haina haja ya kustruggle, kuhangaika. Kazi imekufa, lakini bado unang'ang'ana, unaanza kuomba Bwana rejesha kazi. Sikia, alichokupa Bwana huwa anakitunza Bwana. Kama alikupa Bwana, kitatunza na Bwana. Usililie vitu vilivyokufa, huenda sio vya Bwana. Ikiwa amekupa Mungu, kitatunzwa na Bwana. Chako ni chako. Awe ni mwanaume amekukimbia, kama ni Bwana atarudi, yani atarudi kama ni Bwana ndo aliyomleta. Utashangaa kila anachokifanya hakikai, anapolala na kuota, kila anacho, yani yeye mwenyewe anarudi. Hivi haya yote Pasta, nina kiherehere cha kusema haya yote mimi, haya yote Bwana hajanituma. Alichokupa Bwana atakitunza Bwana. Punguza nguvu zako. Jana nilikwambia punguza nguvu zako ili wewe upungue, yeye aongezeke. Hata mtoto aliyokengeuka kama alikupa Bwana atarudi. Sikia, mwana mpotevu baba yake hakumfuata, alirudi mwenyewe mwenyewe. Hakuna aliyempreach mwana mpotevu. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake akarudi. Cha Bwana huwa kinarudi. Hata pesa aliyokupa Bwana ikipotea inarudi. Relax, mtoto wa Bwana. Wale jamaa wakatupwa katika moto. Nebukadneza akasema kabla ya kuwatupa mwafunge. Sikiliza, shetani kabla hajakutupa lazima akufunge kwanza. Lazima akufunge, ndio cha kwanza, lazima akufunge. Fikiria, hakuna haja.
Mungu awabariki. Naendelea kutabiri yale ambayo mnaendelea kuyaomba na kuyaweka madhabahuni kwa Bwana yatimie, vyeo vitimie kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hatuwezi tukasafa hapa, kuna nafasi kubwa ambazo zinahitaji watu wa Bwana. Mungu awatendee sawasawa na jina lake. Mkawe madaktari bingwa wa dunia, mkawe wafanyabiashara bingwa wa dunia, mkauze bidhaa zenu Ikulu kwa jina la Yesu. Hata kama unauza vitumbua, wewe ukapeleke breakfast kule Ikulu kwa jina la Yesu, na utukufu wa Bwana ukambatane na wewe. Sikiliza, Daniel, Shadrach, Meshach wakafungwa kamba, wanafungwa kamba. Mungu amenyamaza, Mungu amenyamaza kimya. Ndio hapo najiuliza, hivi Mungu anajali? Violet, Mungu anajali? Kuna saa Mungu ananyamaza kimya. Mungu ananyamaza kimya kabisa, Charles. Mungu ananyamaza, hakuna mtoto, ndoa miaka 5, Mungu amenyamaza. Umeomba maombi yote, umefunga aina zote za mifungo, umetoa sadaka zote, Mungu amenyamaza kimya. Wanafungwa kamba, Mungu amenyamaza kimya. Wamemaliza kufungwa, wanatupwa kwenye moto. Waliingia kwenye moto ila hawakuungua. Hii ndio injili mimi ninayoipenda. Tunaingia kwenye moto ila hatuungui. Sikia, ingia kwenye misukosuko ya ndoa ila hakuna kuungua. Ingia kwenye changamoto za uchumi, hakuna kuingia. Tutaingia ila hakuna kuungua. Kuingia tutaingia ila hakuna kuungua. Tunakataa kuungua kwa sababu tuna Yesu. Singo, singo ndugu yangu, utaingia kwenye moto hakuna kuungua kwa jina la Yesu. Utaingia Sara kwenye moto hakuna kuungua kwa sababu tunaye Yesu ambaye ni Mungu wa vyote, ni Mungu wa mioto, ni Mungu wa maji. Ukitupeleka kwenye gharika tuko naye, ukitupeleka kwenye moto tunaye. Yaani Mungu wetu hakuna, sio miungu ambayo ina limitation. Mungu wetu yuko pote, sehemu yote ni expert, kila sehemu ana uwezo wake. Yaani ukituleta kwenye ndoa yuko, unasikia na vyeo vingi tu, mme wa wajane, alafu unakuta kuna mjane hapa naye anateseka, anasumbuka na mirathi, anahangaika hangaika na mirathi. Shtaki kwa mme wako, mme wako yule aliyefariki achana naye, yule asikii. Shtaki kuna mme wako aliye hai, mwambie mme wangu we, ona mke wao ninavyodhalilishwa hivi. Tumia mamlaka ulionayo mke, tumia nguvu ya mwanamke kwa mme wake. Mwambie mme wako Yesu, uone atakavyofanya, kwa sababu yeye ana vyeo vyote. Yeye ndio wakili, yeye ndio hakimu, yeye ndio mtetezi, alafu anasema yu hai. Wow, anajua kabisa kwamba kuna watetezi wengine wao kuna saa wanafariki, lakini yeye yuko hai. Wow. Kaingia kwenye moto, tunaingia naye. Wapendwa, kuna saa tunaingia kwenye majaribu. Mungu anaruhusu tunaingia kwenye majaribu. Ukweli ni kwamba hatutaangamia kwenye majaribu. Huo ndio ukweli. Tutaingia, lakini hatutaangamia. Ni hofu za moto, ni hofu na uzito wa yale majaribu, lakini hatutaangamia. Hebu kwanza usiku wa leo tujue kabisa tumeingia kwenye moto, hatutaangamia. Bwana, tumeingia kwenye moto, tunajua hatutaangamia. Tupatie amani walau tulale, kesho tena tuone unatufikisha wapi. Neema yako itutoshe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana wabariki, neema ya Bwana iwatoshe. Karibuni tena, karibuni tena.